Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai.
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
Mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo na siku nyingine tena tunakwenda kuangazia uganga si ushirikina. Kwa wewe ambaye ulioacha akili yako huru, unaweza kubaini na kuona kwamba taaluma inaweza kwenda mbali na kufanikisha yale ambayo katika hali ya kawaida unaweza kuona hayawezekani, lakini taaluma haina kawaida ya kushindwa kitu, hasa kwa yule ambaye anayejua anachokifanya. Hivyo basi mimi ni kuambia twende sambamba katika kipindi chetu hichi cha uganga si ushirikina. Unaweza ukabaini makubwa hasa kupitia taaluma na matumizi bora ya taaluma, lakini pia na kujua njia za kuitumia hiyo taaluma yenyewe kufikia katika yale ambayo yaliyokuwa bora na makubwa zaidi. Hasa takwenda kuangazia kunako nguvu na power ya mara 40,000 ya Ayatul Kursi. Je, ni kusoma tu umekaa nyumbani kwa kurupuka ukaisoma ili upate power ya takriban mara 40,000 au ina utaratibu gani? Lakini pia tutakwenda kuangazia pia talasimu inakuwaje? Je, na fikra za watu waliotengenezwa kwamba talasimu ni ushirikina au ni, wanasema ni uchawi. Pia hii swali limekaaje, ili uweze hapo ulipo uweze kufungua akili yako na uweze kujua haya mambo yanafanyika kwa taaluma, na je haya mambo yako katika hali ya namna gani? Yote haya utayajua katika kipindi chetu hichi cha uganga si ushirikina. Utapata kujua mengi ambayo yanaweza kukufungua akili, lakini pia kuyaendea yale unayoyataka. Kubwa zaidi ni wewe ambaye unataka kuwashinda maadui ili uwe kinara wewe, lakini pia maadui wapite mbali na mahala ulipo. Lakini pia kama una sehemu ambayo unatakiwa uvuke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi taratibu wake ulio madhubuti mno ndio huwa hapa sasa. Twende sambamba ukayajue yote haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusufu Al Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha kabisa, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, yeye yuna afya njema kabisa. Lengo kubwa kutaka kukupa taaluma iliyo bora zaidi ambayo bila shaka unaweza kwenda kubaini makubwa miongoni mwa kuweza kuitumia Ayatul Kursi ambayo yenye pawa zaidi ya mara 40,000. Je, unaipataje nguvu hii ya mara 40,000? Hilo ni swali la msingi. Lakini pia je, kwa namna gani, kwa taratibu zipi ili kufikia katika yale ambayo yanaweza kufanya ukawa ni mtu mwenye nguvu mara 40,000 dhidi ya adui yako, dhidi ya sehemu ambayo uliopo, lakini pia na dhidi ya kuvuka kikwazo kilichopo mbele yako kuelekea katika yale yaliyokuwa bora kabisa. Yote haya utayajua hapa, baki nasi kujua yanayoendelea. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mara kadhaa tumekuwa tukifahamu katika jamii zetu za sasa zimetengenezwa na kuaminishwa kwamba atalasimu ni ushirikina, lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi ni uchawi wa kawaida tu.
Yalla yalla. Sahih.
Sasa hili kwanza suala limekaaje? Lakini jambo la pili, tunataka tufahamu mwanzoni hiyo talasimu yenyewe ni nini?
Sahih.
Lakini pia Ayatul Kursi inaweza vipi kufanywa kuwa ni talasimu, lakini vipi tunaweza kuipata power na nguvu ya Ayatul Kursi mara 40,000 kwa yule ambaye anayetaka kufanya?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Watu wamepandikizwa fikra chafu na fikra mbaya ya kwamba talasimu ni ushirikina. Fikra potofu kabisa hizi. Lakini kadhalika wakaenda mbali sana na kusema ya kwamba talasimu ni uchawi. Maneno ya uongo kabisa haya.
Na haya yanakuja kwa sababu tu ya wao wameshindwa kufahamu nini talasimu. Basi hukumu yao kwa haraka haraka ni ushirikina, ni uchawi basi. Yani hii ni hatari. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yani mtu akikosa ukijua kitu anakihukumu ndivyo sivyo. Yani maana yake kitu kama ukijui wala hata usikitolee hukumu, kijue kwanza kitu. Alhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi. Wataalamu wa usuli wanasema ya kwamba hukum, kukihukumu kitu cha aina yoyote kabisa, far'un an tasawurihi, lazima kwanza ipatikane tawi la kukitambua hicho kitu chenyewe, kimekaaje, kina maana gani, mazingira yake ni yepi. Sasa watu wanahukumia talasimu kuihukumia katika uchawi wakati havikubaliani kabisa na kitu kinachoitwa uchawi. Uchawi ni kitu kingine na talasimu ni kitu kingine. Kwa hiyo talasimu inapewa hukumu ya uchawi isiyokuwa nao. Talasimu inapewa hukumu ya ushirikina usiokuwepo kabisa. Alhukmu ala shay'in far'un an tasawurihi.
Kwa hiyo shekhe, kwa lugha nyepesi ni kwamba nataka kusema kwamba atalasim namna ilivyo ni sawasawa na anti.
Sahihi.
Manake haiwezi kukaa sambamba na ugonjwa wa namna hiyo.
Sahihi. Taib, hakika kabisa. Na hapa ndipo nataka sasa nitoe darsa kidogo. Tunapoizungumza Ayatul Kursi, hii ni aya iliyo ndani ya Qur'ani, na inasemekana ya kwamba ni miongoni mwa aya bora zaidi na nzito zaidi miongoni mwa aya zilizo ndani ya Qur'ani. Na hapa tutakwenda kutazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala kanzun adhimun, kwa maana ni akiba iliyokuwa nzito mno, wa sirru tayi ayatil kursi, na siri ya kuikunja ile Ayatul Kursi. Unajua Ayatul Kursi namna ilivyo inakuwa tawil, iko ndefu. Lakini kadhalika kuna siri ya kuikunja ile Ayatul Kursi ikawa fupi sana, lakini uzito wake ukawa ule ule biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa kanzu wa sirru ayatil kursi bitalsimiha al-akbar, na hii ni siri ya Ayatul Kursi, na hii inakwenda sambamba na talasimu yake iliyo kubwa na madhubuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapoizungumzia siri ya Ayatul Kursi na tukazungumzia ukubwa wa Ayatul Kursi kwa maana katika hii talsimu yake, wa hadha lafdhu tamu, na hili ni tamko ambalo limetimia kabisa. Tena wanajatu min al-a'da, na hii ni mujarabu zaidi, ni kinga, lakini kadhalika ni uokozi dhidi ya maadui wa aina mbalimbali. Ndio maana siku zote tunasema, yani hii Qur'ani ni namna gani utaifanya kuwa kinga, ni namna gani utaifanya kuwa dawa. Haitakwenda sambamba Qur'ani kuwa tiba au dawa eti kwa namna ambavyo wewe umekuwa ukiisoma katika visimamo vya sala. Haiwezekani kabisa. Lazima kunakuwa kuna taratibu za kuifanya Qur'ani iwe dawa, kuna taratibu zake nyingine. Taratibu ya kuifanya Qur'ani iwe kinga kuna taratibu nyingine, na taratibu za kuifanya Qur'ani mauidha ni taratibu nyingine kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu anataka kuifanya Qur'ani katika mfumo wa mawaidha, eti ndio mfumo wa dawa. Uliona wapi vitu vya namna hiyo? Sasa twende vizuri hapa, nataka niende haraka haraka. Tuaddu min alkunuzi allati yabkhalu biha alabau anil abnai, na imefahamika na kutambulika wazi kabisa ya kwamba hii talasim ya Ayatul Kursi yenye uzito wa hali ya aina yake kwa ajili ya kuwanusuru watu kutokana na vitimbwi vya maadui zao, allati ni hazina ambayo yabkhalu biha alabau, hazina ambayo bila shaka mababa wengi sana na wana ilmu wengi sana wamebaki nayo wao wenyewe, anil abina, hata watoto wao wa kuwazaa hazina hizo hawajawapa kabisa.
Kwa sababu anatazamwa mtu ni nani anafaa kupewa hazina. Na sisi kadhalika tutaeleza kwa ufasaha hii hazina namna jinsi ilivyo. Ikikuchenga basi tena ndio imekuchenga hivyo.
Manake hakuna namna tena.
Sahihi kabisa. Na mara nyingi sana ukiona tu imekuchenga basi jua kabisa wewe si katika watu wa hazina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wewe si
Lakini kadhalika fahadha talsamu allati nahnu bisadadihi yahshudu quwwa. Hii ndiyo talasimu ambayo kwa namna alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala ina nguvu takriban mara 1040 min ayati al-kursi, katika ayatu al-kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fahadha sirru huwa sirru al-a'zamu, hii ndiyo siri ambayo ilikuwa kubwa kabisa, alladhi faqa jamia al-asrari al-ukhra, ambayo imezidi siri nyingine za aina mbalimbali, hasa fi hadha almajali, katika sekta hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fal ayatul kursiyu talasimun adidatun. Hii ayatul kursi namna alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala ina talasimu za aina mbalimbali. Kila minha kullu minha biquwatin muayyana, na kila moja miongoni mwake ina nguvu tofauti na namna ilivyo talasimu nyingine katika hali za namna hiyo. Sasa basi, famathalan, mfano tunapozungumza talasim ya kashkaliyahushin, ya kashkaliyahushin. Hii ni talasimu moja, lahu quwwatun qiraa, ina nguvu ya kisomo mara 1000 min ayati lkursi bimaratin wahida. Yote yule ambaye atakayekuwa anatumia hivi yani vidonge au madawa haya kwa ajili ya masala ya mifupa, 90% mtu huyu atakuwa anatumia virutubisho. Sasa vile virutubisho ambayo yeye anakwenda kuvitumia vinakuwa vimefanyaje? Vimevunwa kutoka katika vyakula vya aina mbalimbali, mimea ya aina mbalimbali, basi ndio vimevunwa na vikatengenezwa katika mfumo wa al-aqaqir au al-hubub, vidonge. Baada ya kutengenezwa katika mfumo wa vidonge, tena unaandikiwa na gram pale, kwa maana kidonge kina gramu 80, kina gramu 250, kina gramu 500, unakuwa umewekewa pale kwa utaratibu huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikaona kama kadogo tu hivi, lakini kamebeba gramu 500. Wakati ambapo ili upate gramu 500 mathalan inatakiwa ule fenesi zima. Ndio upate gramu 500, ule fenesi zima au ule mafenesi 7 mpaka 10. Ndio unapata.
Aiwa. Inawezekana usipate kwa siku hiyo basi.
Na usipate kwa siku hiyo. Sasa lakini watu wamevuna ile kwa mara moja, wakaiweka katika kadubwasha kadogo kabisa. Ukila tena unaambiwa usile viwili, takudhuru, badala ya kuletea manfaa itakudhuru. Basi ndivyo ambavyo ilivyo. Pia taaluma katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nazo zipo katika utaratibu wa hali ya namna hiyo. Naamini kuna watu sasa hivi anakaa vizuri, anashtuka, anasema subhanallah. Yani haya mambo kama yako hivi, basi taaluma katika dini tukufu ya Kiislamu ni iko juu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kujua haya hawa Mayahudi ndipo wakapenyeza watu sasa kuja kuzipiga vita ilmu hizi na kuzipa majina machafu machafu, majina mabaya mabaya. Yoyote utakayemuona anazipa ilmu hizi majina machafu machafu, mabaya mabaya, jua kabisa ni katika tenda la Mayahudi, baada ya kujua makubwa yaliyo ndani ya ilmu ya Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya maneno kashka anasema kashka shaliyahush, haya maneno hii ni talasimi inatokana na Ayatul Kursi. Neno hili limebeba uzito wa mtu kuisoma Ayatul Kursi mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni sawa na kale ka kidonge kalobeba gramu 200, ni sawa na we kula mafenesi 18, lakini kamebeba kale kadonge kadogo kabisa katika hali za namna hii. Hii ni hatari, inataka taaluma. Zinapatikanaje, kwa utaratibu gani? Maana mtu akisikia talasimi anaona mchoro. Ukimuuliza huo mchoro na uelewa una maana gani, anakuambia hauna maana, na hivi vitu visiokuwa na maana hivi haramu, haramu, shirki. Yani maana haijui yeye, basi anahukumia Kwa hukumu za ajabu ajabu kwa ile maana asiyoijua yeye. Hivi ni kweli watu hawajui maana ile michoro?
Na hapo shekhe, wanahukumu katika masala ya dini, hasa kwenye zile elimu kubwa kubwa za kidini ambazo zilikuwa zina manufaa makubwa kwa jamii. Lakini wanasahau leo hii wanaita elimu hizi za sekula kwamba ukisoma physics vizuri, sehemu nyingi sana ni alama.
Sahihi.
Ukisoma chemistry vizuri, sehemu nyingi sana Ukisoma biology vizuri, sehemu nyingi ni alama.
ni alama. Sahihi. Sahihi kabisa.
Sasa mbona huku wanakubali hizi alama na hawazijui wakati huo?
Sahihi.
Hawazijui kabisa, wala hawazihukumii kwamba hizi ni vipi, hawazihukumii.
na hawazihukumii
Sasa huu ni mpango kati kweli unaozungumza.
Ni hatari sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Mimi nataka nitoe ilmu ambayo itawafaa watu wengi sana inshallah. Na kwa kila yule ambaye atakayeacha akili yake huru atavuna mazuri sana kupitia katika channel hii, lakini kadhalika katika studio zetu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ina uzito wa mara 1000. Lakini kadhalika kuna talasim namba 2 ambayo ni Ayatul Kursi, ambayo hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala yenyewe inasomeka shagh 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 shashun ghashai shashun yadhai shashun ghazri shaghrazishun. Hii inasomeka kwa utaratibu huo, kwa lazima uende taratibu taratibu ndio unaipata. Sasa hii nayo namna jinsi ambavyo ilivyo, hii inabeba uzito takriban wa mara 15,357. Yani ili mtu apate uzito wa Ayatul Kursi inatakiwa azisome Ayatul Kursi 15,357, ndio uzito wake unakwenda sambamba na hii talasim namna ambavyo tulivyohitaji. Irudie mwenyewe ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Wa hadha talasim, na ya tatu inasomeka hivi: askashashun qashashun mashghashashun khashdhagha shashun khaishun. Hiyo ndio inasomeka. Hii ni talasim namba 3. Na hii nayo imebeba uzito takriban mara 15,671. Yani haya maneno namna mtu akiyatamka yanakuwa yamebeba uzito wa Ayatul Kursi mara 15,671 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo jinsi yalivyo. Hii ndio inaitwa sirru tayi Ayatul Kursi, kwa maana siri ya kuifumba, kuikunja ile Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake mtu akiandika mara moja tu maneno haya ni sawa ameandika Ayatul Kursi mara 15,671 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
So mchezo.
Yani wewe ukiambiwa, sisi tuna taarifa maalum kabisa kwamba mashekh zetu wenye maarifa na taaluma hizi hata wakati wanakwenda kugombea uhuru wa nchi yetu hii iliandikwa Qur'ani nzima, na baada ya kuandikwa ile Qur'ani nzima ikafanyiwa maandalizi bora, akapewa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pakafanyiwa majambo pale. Nyewe mnafikiri Qur'ani nzima maana yake iliandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka mwisho, ikaandikwa Suratul Baqara mpaka mwisho. Mnafikiri ni hivyo? Watu wana taaluma, watu wana ujuzi mzee. Sasa ndio maana pakiandikwa haya maneno yanakuwa yamebeba uzito wa Ayatul Kursi 15,671. Sasa wewe kaa na makaratasi yako andika 15,000, yani ile ni Ayatul Kursi mpaka mara 15,000. Unatengeneza kombe tu ya mtu kuja. Allahu akbar. Ndio utapata kujua ukiwa na ilmu kuna mambo mazuri sana. Walihadha talasim adadun khassa, na talasimu hizi zina idadi maalum wa kaifiyatun daqiqa, lakini kadhalika vivyo na vitoshelezo vilivyokwenda ndani mno. Wa shurutun lazimatin lilamali biha, na kuna masharti ya namna ya utendaji wa kazi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo mimi nitakwenda katika talasim moja adhim sana sana katika hizi talasim za Ayatul Kursi, ambayo hii inaundwa katika hali ifuatayo. Mmoja, inandamij Kwa maana inakwenda kutengenezwa hii talasim kutokana na mambo yafuatayo. Moja, hasiluha al-abjadi, inatengenezwa na hisabu zake zinazopatikana kupitia abjad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano Ayatul Kursi kuanzia mwanzo wa Allahu mpaka mwisho Al-Ali Al-Azim. Hii sasa ili neno la mwisho, yani mimi ya mwisho katika aya hii, utakuta hisabu katika tariqa ya abjadia, hisabu yake inakuja ni namba 15357. 15357. Nataka twende tukaone ni namna gani tunaipata ile talasim ya Ayatul Kursi. Alafu je, uone mchoro ule ni kitu kisichojulikana au ni kitu kinachojulikana kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa, na utendaji wake namna ambavyo inavyotenda hatari sana. Al-akhi, nataka mtu akafanye majaribio katika ile, alafu atatupigia simu atuambie, shekhe, nashukuru alhamdulillah rabbil alamin. 15357. Lakini adadu fusuliha, idadi ya zile fusul zinazopatikana katika Ayatul Kursi. Fusul maanake Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Hii ni faslu namba 1. Sasa zile fusul ambazo zinazopatikana katika Ayatul Kursi kuna fusuli 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna maqta na kuna fusul, hizi ni tofauti. Lakini kadhalika kuna adadu kalimatiha, idadi ya maneno yake Ayatul Kursi ni maneno 45, ingawa kuna taratibu zingine zinasema ni maneno 50. Hii leo tunapita hii 45 kwa sababu kuna kitu tunakwenda ukitengeneza kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika adadu hurufiha, idadi ya harfi zake ni namba 170. Ingawa kuna hisabu nyingine, wengine wanasema 180 mpaka 190 huko inaweza kufika katika hali za namna, lakini leo twende na 170 kwa sababu kuna jambo maalum tunakwenda kuliandaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bana, hizi ndio taratibu za namna ya kuweza kuiandaa sasa hiyo atalasimu ambayo yenye uwezo na pawa ya hali ya juu mno, haswa kwa wewe ambaye unaitaka kwenda kupambana na kuwashinda maadui ambao tayari wamekuzonga au wamekuandama, au una jambo ambalo lina kikwazo mbele yake, sasa nataka uvuke kikwazo hichi ili kufikia yale mafanikio ambayo unayataka. Utaratibu wake ndio kama ambavyo unavyosikia. Tumeona idadi ya 15357 tumeiona, lakini pia tumeiona idadi hii ya 17, tumeona idadi ya 45, sasa tumeona idadi ya 170.
Sahihi kabisa. Kisha baada ya hapo tunakuja adadul asma'i allati hiya mihwaru hadhihi alaya, idadi ya majina ambayo kwa majina hayo ndio mihwar, yani ndio ile okay inayopatikana katika aya hii, yani ndo password yenyewe ipo katika majina hayo. Wa hiya khamsa, nayo ni majina matano. Tunaandika namba 5 hapo ambayo ni Allahu Alhayyu Alqayyumu Alaliyu Alazim. Mangapi hayo?
Matano.
Matano biidhnillah. Shika vizuri, twende sambamba tuone namna gani tunaiandaa talasimu ya Ayatul Kursi. Je, ni mchoro tu usiojulikana? Wewe ndio hujui. Twende sambamba hapa utapata kujua. Wa huwa yadilu quwwa. Sasa hii talasimu ambayo tunakwenda kuitengeneza ni ile ambayo pawa yake inakuwa ni mara 40,000. Sawa? Yani ili ufikie ile pawa ambayo inayohitajika 40,000, basi hii ni mara moja tu inakuwa imebeba pawa ya mtu anayesoma Ayatul Kursi mara 40,000, au inabeba pawa ya mtu anayeandika Ayatul Kursi ili iwe kombe mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hisabu zote zile zikusanye kama jinsi ambavyo ilivyo. Ukishazikusanya zile hesabu kwa utaratibu wake utapata majibu yanakuja hivi, neno litasomeka hivi: shaghshashun shaghshaghshashun shaghshata hadhmakashin. Hivi ndivyo utapata neno hili linasomeka.
Sasa ukiyaona haya maneno kama wewe si mwana taaluma hizi, unaweza ukaona kama vile ni maneno ambayo hayana maana, yapo yapo tu, hayana maana. Kumbe maskini haya maneno yamehifadhi harufi, yani harufi, kila harufi moja imejirejea mara 40,000 katika harufi zile za Ayatul Kursi. Sasa zimejirejeaje mara 40,000 katika harufi zile za Ayatul Kursi? Na kwa nini neno hili likasomeka katika utaratibu wa hali ya namna hii? Nifate nikupe taaluma sasa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nikwambie tu tunakwenda kutazama na uchambuzi wa hali ya juu mno kunako kipande hichi cha utaratibu, kujua je, imekuwaje maneno haya yakabeba uzani na uzito wa Ayatul Kursi mara 40,000. Utaratibu wetu tutakwenda kutazama kama ambavyo unavyoona hapa, twende sambamba. Naam, sasa tunakwenda kutazama kwa utaratibu wake namna ya kuweza kujua hii talasimu inakuwaje, lakini pia maandalizi yake yanakuwa katika hali namna gani, ili uweze kupata ile pawa ya mara 40,000 ambayo ni kinga madhubuti. Twende ukaitazame, alafu kisha shekhe ana kitu cha muhimu sana anakwenda kuelekeza ili uweze kuitumia vizuri. Naam, shekhe, tunakwenda kutazama sasa hii talasimu katika taratibu zake na njia zake.
Sahihi.
Watu wanatamani kujua hii mchoro huu umebeba nini, lakini pia namna gani unaweza kutumika ili talasimu hii iwe ni kinga madhubuti dhidi ya maadui zetu.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan Na ndugu zetu ambao wako makini sana kufuatilia darsa zetu kwa nataiji za aina mbalimbali.
Ya Allah.
Hapa kwanza tunasema kanzun adhimun. Hii talasimu ambayo tunaiona hapa, kwanza tukizungumza neno talasimu maana yake tunazungumzia mchoro. Ieleweke. Yani tukisema neno talasim tunazungumzia mchoro. Huu mchoro ndani yake kuna nini? Kanzun adhimun, kwa maana kuna hazina kubwa sana. Lakini wasirru tai ayatil kursi, na ndani yake kuna siri ya kuikunja ile Ayatul Kursi, badala ya kuwa ndefu sana inakunjwa inakuwa fupi sana. Sawa. Lakini tena bitalsimiha al-akbari, kwa talasimu yake iliyo kubwa kabisa. Wa huwa lafdhu tamu wan najatu min al-a'dai, nalo hili ni tamko ambalo lilotimia kabisa. Hili talasim ni tamko ilofanyaje? Ilotimia. Wanajatu min al-a'dai, na ni ushindi dhidi ya maadui. Sasa inakuwaje ushindi dhidi ya maadui? Lakini kabla ya kufika kuona ushindi dhidi ya maadui, tuaddu min alkunuzi allati yabkhalu biha alabau anil abina, imefahamika ni miongoni mwa hazina ambazo wengi katika wana wa vyuoni wamezibakhilia, wameamua kuzificha hazina hizo hata kwa wale watoto wao wa kuwazaa wameamua kuzificha, kwa sababu sio kila mtu atapewa maalumati haya. Kwa sababu kuna watu ukiwapa maalumati haya umeharibu dunia.
Sahihi.
Kwa hiyo lazima utazame ni nani anafaa, asiyefaa aachwe, asipewe kabisa. Sawa. Anasema talasimu al-a'zam, at-talsamu al-a'zam, talasimu ambayo ilikuwa kubwa, wa huwa yadilu quwwata qiraa, nayo inafikia au ina kiwango cha uzito au cha nguvu ya kisomo cha Ayatul Kursi mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani hii talasimu namna jinsi ilivyo ukiisema mara moja basi uzito wake ni sawa na kusoma Ayatul Kursi mara 40,000. Hii talasim, kwa maana mchoro huu ukiuandika mara moja ni sawa na kuandika Ayatul Kursi mara 40,000. Kwa nini zimekuwa mara 40,000? Walihadhihi talasim, na katika mchoro huu adadun khassa, una idadi maalum, wa kaifiyatun daqiqa, lakini kadhalika na kuna vitoshelezo vilivyo kwenda dipu zaidi.
Wa shurutun lazimatu lilamali biha, na kuna sharti ambazo ni lazima mtu kuzifanya ili kufanya kazi pamoja na mchoro huu ambao una uzito wa Ayatul Kursi mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Fanisbatu litalsami, basi kwa mnasaba wa talasim alladhi nuqaddimuhu, ambayo hii tuliyokutangulizia, annahu yudmaju alqiyasat alatiya, imepatikana hii talasim au huu mchoro umepatikana kwa nini? Katika kiasi, kwa maana vipimo hivi vifuatavyo, navyo ni hivi hapa. Cha kwanza, hasiluha alabjadi, imeanza kupatikana kutokana na zile hawasil, kwa maana vilivyopatikana katika Ayatul Kursi nzima, kuanzia harufi ya mwanzo ya Ayatul Kursi mpaka harufi ya mwisho, tukapata kwa mujibu wa hawasili ambazo abjadia, ambazo ni 15,357, 15,357. Hizi zinaitwa hasilul abjadia. Yani ukisema 15,357 ni sawa umesema zile hurufi zote za Ayatul Kursi kwa tarika ya abjadia. Tunaelewa vizuri hapo?
Tunakwenda vizuri sana.
Lengo tuone 40,000 katika neno hili kunaingiaje? Ndio jambo la msingi kabisa. Lakini adadu fusuliha, idadi ya zile fusuli zake. Tunaposema fusul maana yake ni kama vile tukisema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hii ni faslu namba 1. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Yani hiyo ni fasli namba 2. Tunaona sawa? Kwa hiyo fasli zake zinakuwa ni 10 na ngapi?
17.
17. Hebu tazama, kuna 15,357, alafu kuna namba 17. Hizi ni fusul. Lengo la haya tunataka tuje tuipate hii talasim na namna inavyosomeka na kwa nini ikapata uzito wa Ayatul Kursi mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ilmu Sheikh.
Sio mchezo.
Si mchezo. Lakini adadu kalimatiha, idadi ya maneno yake ni 45.
Naam.
Idadi ya maneno yake 45. Ingawa kuna kila zinasema ni 50, leo twende kwa 45. Lakini kadhalika adadu hurufiha, idadi ya harfi zake ni 170. Ingawa kuna baadhi ya kila zinasema 80 na kuendelea. Yani kila mmoja kutokana na mfumo wa namna wanavyozihesabu kwa utaratibu wake. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa inakuja adadul asma'i allati hiya mihwaru hadhihi alaya, idadi ya majina ambayo yanaitwa mihwar, ambayo ndo password iliyo katika aya hii ni majina matano ambayo ni Allahu, Alhayyu, Alqayyum, Alaliyu, Alazim. Haya ni majina matano ambazo ndo mihwar, kwa maana ndio password zilizo katika Ayatul Kursi. 15,357, 17, 45, 170, namba 5. Sawa? Baada ya kuzipata katika hali za namna hii, huwa zinafanywa hizi hisabu mara 5. Yani hisabu nzima ukishaijumlisha unaifanya mara 5, yani unajumlisha, yani unaiongeza mara 5 namna jinsi ilivyo. Baada ya kuiongeza mara 5 unakuja unaiongeza mara 17. Baada ya kuiongeza mara 17 unaongeza mara 45. Baada ya 45 unaiongeza mara 170. Tunapata neno linasomeka shaghshashun shaghshashun shaghshata havmakashi. Hilo ndio neno ambalo limebeba, yani hii ndio talasim. Kwa maana ukisema talasim maana yake nini? Mchoro. Mchoro ambao umebeba yani harufi za Ayatul Kursi zisizopungua. Kila harufi moja iliyo katika Ayatul Kursi imebebwa ndani ya mchoro huu mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo asije mtu akakwambia bana, oh, haya yani mchoro ni haram, ni shirki. Ukimuuliza nini akwambia ni maneno ambayo hayana maana, wala msiandike vitu ambavyo havina maana. Sasa havina maana kwako wewe usiyejua maana.
Kwa wenye kujua,
kwa wenye kujua maana acha waandike. Wewe ambaye hujui tulia kimya kabisa, lakini kwa sisi tunaojua haya maneno ndio Ayatul Kursi yenyewe ambayo bila shaka tena imekamilika mara 40,000 idhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yanataka ilmu Sheikh, sio ujanja ujanja. Kisha baada ya hapo anasema taktubu hadha talsamu. Taktubu hadha talsama. Utaandika hii talasim sasa, huu mchoro yani namna jinsi ulivyo hapa.
ulivyo hapa,
Uandike hivi hivi namna jinsi ulivyo mara 11. Kisha baada hapo au mara 111. Sasa jiulize swali, ikiwa mara moja inabeba uzito wa Ayatul Kursi 40,000, vipi ukiandika mara 11 inakuwa imebeba 40,000 mara 10 na ngapi?
Mara 11.
Aya. Ukiandika mara 111 inakuwa imebeba uzito wa 40,000 mara ngapi?
Mara 111.
Kwa nini usifikie katika malengo? Hii ni hatari Sheikh.
Hatari kubwa.
Lakini kadhalika inaandikwa bilhibri aswadi, kwa wino mweusi, asaili ambao almai, ambao unaweza kufutika na ikatengenezwa kombe. Watamhu lkitaba, alafu kisha baada ya hapo utafuta yale maandishi yenye uzito wa 40,000 mara 111 au uzito wa 40,000 mara 11. Unapaona palivyokaa hapo? Wewe mwenyewe unaelewa. Wataghsilu bihi maa muraati shuruti lghusli, na utaoga hiyo kombe baada ya kuchunga zile sharti za kuoga. Sharti ya kuoga miongoni mwa shuruti zake ni pale unapokwenda kuoga, kwanza pawe ni mahala safi. Lakini wakati unakwenda kuioga kombe hiyo, we mwenyewe uwe uko safi na uwe umechukua udhu, alafu ndipo unakwenda kuioga. Utaratibu huo. Kisha baada ya hapo sasa utakwenda katika hicho kikao ambao unakwenda kukutana na maadui zako au mahala ambapo maadui zako, yani kila wakikuona shekhe wanatafuta njia mahala pa kukimbilia. Na ukimnyoshea mtu kidole wewe unaweza kuwa na hatari zaidi. Kwa hiyo inshallah hii ndiyo jambo namna lilivyo. Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan. Talasimu hii kwa maana mchoro huu ni mchoro unaojulikana vizuri na ni mchoro ambao umetokana na Ayatul Kursi na umebeba kila harufi moja ya Ayatul Kursi mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nitaanza kuzichambua moja kwa moja. Kwa nini kukaa kuna shaghshashun, shaghshashun, shaghshata hadhmakashin. Hizi natokaje? Kwa nini 40,000 40,000 40,000? Darsa lijalo inshallah. Baada ya kupata taaluma hiyo sasa, maana yake ni nini? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Maana yake inakuja hapa sasa.
Yallah.
Kuna mtu ambaye yeye anataka kuliendea jambo lake hili la kiushindi. Hapa tunatazama shurutul amali, kwa maana kwanza sharti za utendaji wenyewe. Sharti la kwanza at-taharatul kamila, ni mtu ajitaharishe tahara iliyo kamili. Manake awe msafi, mwili wake uwe safi, nguo zake ziwe safi, na maeneo anapokwenda kufanyia jambo hili pawe safi kabisa biidhnillah. Tena taharatu shar'iyati wathiyabi walmakani, anasema awe na tahara ya kisharia kuanzia nguo, mwili, lakini kadhalika na hata sehemu anapokwenda kufanyia shughuli zake. Hili ni sharti namba moja. Sharti namba mbili, ala alamili biha an yakuna wahdahu, ni vyema sana kwa yule anayefanyia kazi, imma awe mwenyewe peke yake au awe na watenda kazi wake, yani kusiwe na mtu mwingine nje ya wale wanaofanya kazi yenyewe. Tena wakati alamal, katika wakati wenyewe wa kazi. Wa alla yantiqa bihi min ghairi tahara, na wala mtu asifanye utaratibu huu bila ya kuchukua udhu. Awe na udhu kamili kabisa, ndipo afanye majambo haya yaende katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah. Laka an taquma biha fi ayi waqtin turidu min an-nahari au al-layli. Unaweza vile vile kuitumia katika nyakati, wakati wowote unaotaka, iwe mchana au iwe usiku. Hii ni baada ya kuitengeneza katika utaratibu uliokuwa bora. Nini cha kufanya? Yustahsanu, inapendezewa an yakuna alamalu ya an yakuna alamilu, awe yule ambaye anayelifanya jambo hili awe umri wake ni kuanzia miaka 40 au akthara au zaidi. Walaisa hadha shurutun lazimun, hizi sharti si za lazima. Walakin alahsan, lakini kilicho bora zaidi ni mtu kuwa na umri huo. Yani ukiwa na maarifa haya alafu ukawa na umri huo, una uwezo wa kufanya subira kwa maudhi ya anayekufanyia maudhi. Unaweza kufanya subira kuliko vijana wale wa mihemko na nini, wanaweza kufanya mauzauza na maajabu sana. Antaktuba hadha talsama, utaandika talasimu hii ihda ashara marra, mara 11. Yani utaiandika hiyo talasimu shaghshashun shaghshaghshashun shaghshatan hadhmakashin, utaandika mara 11 au utaandika mara 111 bilhibri laswadi, kwa kutumia wino mweusi. Yani wino mweusi asaili almai, ambao unaweza kufutika na ukatengenezwa kombe biidhnillah. Sasa hapa mtu anaweza kujiuliza wino mweusi unaupataje? Unaweza kwenda madukani tu ukachukua ule wino mwekundu ule, ukachukua na wino wa kijani, ukachukua na wino wa bluu, ukachukua na wino wa manjano, ukichanganya hizi kwa pamoja inapatikana rangi nyeusi. Vizuri kabisa, inatokea rangi safi kabisa nyeusi. Hiyo ndio utakayofanya nini, utakayoandikia. Lakini watamhu lkitabata wataghsilu bihi, kisha baada ya hapo utaifuta iwe kombe hii ya talasimu ya Ayatul Kursi yenye uzito wa mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wayaghsilu bihi maa muraati shuruti lightisal, alafu ataoga wakati huo anachunga zile sharti za kuoga. Unajua kuna shuruti ightisal, sharti za kuoga kombe zikoje? Hii pia tutakuja kueleza zile shuruti zake. Unajua watu wanajiogeaogea tu, nenda chukua hii, nenda kaoge, anakwenda anaoga tu. Kuna shuruti zake, namna ya kuioga kombe inatakiwa uiogeje, kwa utaratibu gani, kwa mazingira gani. Wengi sana hapa wanachemka na wanafanya mauzauza yasiyokuwepo, sawa. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo, wa innani usikum wa iyaya bitaqwallah, lakini nakuhusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah, inda istimali hadha sir, katika wakati inapotumika siri hii itumike katika mahala palipo sahihi. Haithu hadha sir nurun, kwa sababu hii siri ni nuru. Wa nuru la yuti lilasi, na nuru huwa siku zote hapewi mtu mwenye kufanya maasiya katika hali za namna hii. Sasa ibda biqiraati fatihati lkitabi, taratibu za kuanza kuifanya shughuli yenyewe inafanywa hivi. Iqra alfatihata maratan wahida, soma surati lfatiha mara moja. Kisha baada ya hapo staghfirillaha 70 marra, kisha mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara 70. Sema astaghfirullah astaghfirullah mara 70. Kisha baada ya hapo leta salatul fathi, ile salatu ala nabi, salatul fathi ile allati yani kwa lugha nyingine inaitwa salatu naria. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanfathu bil tanaqidu bihi tanfathu bil uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqda bil hawaij, mpaka mwishoni, sawa. Thumma ayatul kursi ala ahdi al a'dad al atiya, kisha baada ya hapo sasa utasoma ayatul kursi. Kumbuka hapa ushaiandika ile talasim ya ayatul kursi mara 11 au mara 111. Ndipo sasa unafanya utaratibu huu biidhnillah. Wallahi kafanya ya mambo alafu utaona jinsi matokeo ya ajabu yatakavyokwenda kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma ayatul kursi takriban mara 28 au mara 138 au mara 170. Wa hadha aladadu huwa alahsan, hii mara 170 ndio idadi bora zaidi. Au unaweza ukasoma kwa idadi mara 313 adadu jaishi rusuli, hiyo ni idadi ya majeshi wa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukishafikisha hiyo idadi, thumma ayatul kursi maratan wahida, kisha utaisoma ayatul kursi nje ya hizo idadi mara Moja. Thumma dua alati, kisha utasoma dua ijayo maratan wahida, mara moja, ithra qiraati ayatin mubashara, baada tu ya kumaliza tu kusoma hiyo aya unaingia moja kwa moja katika dua. Kusiwe na hail, kusiwe na kizuizi au kusiwe na muda, kwa maana umemaliza kusoma ukaingiza vitu vingine alafu ndio ukaja dua. Yani hapo unamaliza tu hapo hapo unaingia katika dua. Utasema hivi: kun baini wa baina khusamai jabalan haila wa saddan mani'a wa sitran mahjuban wa sayfan qati'a wa naran muhriqa wa bahran amiqa la yasiluna ilayhi la biqawlin wala bi'amalin wala bisu'in min al-yawmi ila al-ghadi wa min al-ghadi ila al-abadi fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Basi ukishafanya hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sasa ndipo pataandaliwa maandalizi. Chukua talasimu yako ile ambayo kwa sasa tayari ishatengenezwa kuwa kombe yenye uzito takriban mara 40,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo adui wa aina yoyote hawezi kutazama hivi usoni, na hawezi kukaa na wewe meza moja, na hawezi kufanya mashambulizi ya aina yoyote maadamu umekamilika katika utaratibu huu. Akikuona na kukimbia na mahala popote, kwa maana hata ukimnyoshea kidole lazima akione cha moto. Hii ni hatari al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, na ndio maana hazina kama hizi wazee wetu walikuwa wanatazama kupewa ni nani. Sio kila mtu tu anapewa pewa tu. Wanatazama ni nani akhlaqi zake zinafaa yeye kupewa, ana tabia gani, unyenyekevu wake upoje, subira yake ipoje. So yule mtu anakuambia nifanyie mimi, nifanyie mimi, alafu na wewe unasema sasa subiri. Haiko hivyo. Nifanyie mimi, unamtazama, unajichekea zako, unaona huyu unaweza kummalizia mbali mara moja, unaamua kumpotezea mbali. Ila pakifika mahala ikawa hakuna budi, ndipo sasa majambo yanafanyika.
Kwa majambo hayafanywi tu,
Haukurupuki. Eti kwa sababu mtu akwambia akutukana basi wewe unakurupuka. Ukiwa hivyo upewi hizi ilmu Sheikh. Inatakiwa uwe ni mtu mwenye kifua. Yani una uwezo wa kuvumilia, una uwezo wa kusubiri, lakini kadhalika vile vile una uwezo wa kuikataza nafsi pale unapoweza. Si hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sio mkali yule ambaye anayejua sana kupigana au kupambana. Anasema mkali ni yule ambaye anaweza kuimiliki na kuiziwia nafsi yake pale anapokasirika. Ana hasira, ana uwezo wa kufanya matukio mazito mazito, lakini nafsi anaizia, anamwambia ya nafsi uskun, anaituliza nafsi. Huyu ndio mtu mkali, ndio mtu mwenye power na ndio mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo fanya fanya, watu wana mpango, kwa sababu tuna subra na tumehusiwa sana subra, tumefundishwa subra, tumefundishwa maalumati kama ikibidi kufanya basi patafanywa. Naam.
Na ikibidi kufanya majambo yatafanywa. Na hii kumbuka, hii ni talasimu ambayo yenye uzito na pawa ya mara 40,000. Kuna watu ambao wana madui wazito mazito katika ofisi zao, lakini pia katika majumba yao, lakini pia katika shughuli zao na harakati zao kwa ujumla wao. Sasa basi, kitu pekee ambacho kinaweza kikawa na pawa mno ambayo inaweza kuletea na natija iliyokuwa bora zaidi ni namna ambavyo unaweza kupata na utaratibu huu. Kwanza utaratibu huu umekwenda vizuri sana. Kwanza inaandikwa hiyo talasimu ambayo inatakiwa kuandikwa ambayo yenye uzito wa 40,000 inaandikwa, kisha unakwenda kusoma Suratul Fatiha kwa mara moja, lakini pia utakwenda kufanya istighfari mara 70, lakini pia zinakwenda katika taratibu huo mpaka mwisho wake. Na yote haya nataka kwamba wewe unafanya jambo, ufanye jambo madhubuti lenye tija bora, lakini pia na ukubwa wa hali ya juu mno. Hivyo ndio maana basi wewe hapo ulipo unapaswa kujiimarisha. Adui yoyote Sikusogelee, lakini pia adui yoyote, palipokuwa na mikwamo ya aina yoyote, uweze kushinda na kupita. Kama na kinyang'anyiro upete, kama watu hawakuoni kabisa, mambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na haya huyapati mahala popote pale isipokuwa ni hapa kwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kumbuka kwamba hili jambo hafanyiwi kila mtu, lakini wewe kwa umuhimu wa jambo lako una uwezo wa kufanyiwa. Ukiweza kufanya mwenyewe, fanya mwenyewe, lakini ukitaka kufanyiwa hautokwepa gharama, na gharama utafuata vile ambavyo ulivyotakiwa kuweza kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi tu namba hizo hapo, unaweza kumpigia simu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na kisha atakushauri na atakupa mwongozo uliokuwa bora kabisa ili uweze kufanyia utaratibu wako katika hali nzuri kabisa. Lakini kumbuka kwamba ofisi zetu ziko hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea Jeshini. Tupo siku zote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo unaweza kufika ofisini kwetu hapa ukapata huduma iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia unaweza kupiga simu kwa maelekezo zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba hizo hapo, chukua pia simu kwa WhatsApp kawaida au tuma message kwa WhatsApp kwa kawaida uweze kusikilizwa, ushauriwe, upe mwongozo uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.